Na tukielekea kaunti ya Kisii, wanafunzi na wakazi wa wadi ya Kiogora kaunti ya Kisii wanaishi kwa hofu kutokana na mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji safi. Hii ni baada ya mwanakandarasi mmoja eneo hilo kuhitilafiana na mabomba ya maji na hivyo kukatiza maji safi kwa wakazi. Jeff Khaemba anatupa undani wa taarifa hiyo.
Wanafunzi na walimu katika shule ya msingi ya Nyanderema pamoja na wenyeji wa wadi ya Kiogora kwa sasa hawana imani, kwani maisha yao yamo hatarini kufuatia mkurupuko wa magonjwa baada ya maji yao safi kukatizwa na kampuni ya Kegati miaka 2 iliyopita. Maji yao yalikatizwa wakati serikali ya kaunti ilipokuwa ikifanya ukarabati wa barabara ambapo kampuni ya Kegati ilihitilafiana na mabomba ya maji. Hata hivyo, wakati wanahabari walipozuru eneo hilo waligundua kwamba hakuna juhudi zozote zinazoendeshwa za kurekebisha hitilafu hiyo. Kulingana na Erastus Okiamba ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Nyanderema, wamekuwa wakitumia maji hayo kwa takriban miongo 4 kabla ya serikali ya kaunti kuhitilafiana nayo, na kwa sasa wamelazimika kutegemea maji ya visima.
Muda mwingi tunapokuwa hapa shuleni, maji ambayo tunatumia ni maji ambayo tunayapata kutoka kwa mara ambapo sio safi. Na hii shida imetokana na kutokana na kukosa maji safi.
Mwalimu huyo anahofia kwamba maji hayo chafu yatawaathiri wanafunzi na walimu kiafya kwa kuambukiza magonjwa yanayotokana na utumizi wa maji chafu. Okiambe ameitaka serikali ya kaunti pamoja na mashirika husika kusaidia shule hiyo pamoja na jamii kwa kuwapa maji safi ili kuepukana na maambukizi ya magonjwa.
Tunapohitaji maji ya kutumia katika shule yetu, tunapata kuwa sio maji safi, na hiyo imesababisha kuwa hata sisi walimu, watoto kuwa na shida, hasa tunapotembelea hospitali zetu, zahanati na kliniki, tunapopima wengine wetu, hasa wanafunzi ambao tunakuwa nao shuleni hapo, napata kuwa tumeshaambukizwa magonjwa ya homa ya tumbo, typhoid, na baadhi ya magonjwa ambayo yanaletwa na maji.
Fred Nyakerega, mkazi wa Kiogora, ameitaka serikali ya kaunti kuwaelezea wananchi jinsi ilivyotumia fedha zilizotengwa kwa ajili ya kuchimba mabwawa, kulinda chemichemi za maji na vilevile fedha za kuunganisha mifereji ya maji katika vijiji.
Maji kuna wengi kama wa MCA wanasema wanatusaidia kwa maji, lakini hawasaidii, wanaangalia sehemu nyingine. Tunasikia maji inaletwa, tutengenezewe maji hii, tunakunywa masafi, lakini hakuna maji. Kwa saa hii tunataka serikali yetu iangalie, itusaidie kwa maji masafi, sababu watoto wetu kwa shule hii ya Nyanderema hawana maji. Watoto wengi wanagonjeka wakati mara kwa mara wanaenda nyumbani.
Wenyeji wamelalamikia kuhusu kuathirika na magonjwa yanayotokana na utumizi wa maji chafu pamoja na magonjwa mengine yanayosababisha kuendesha. Nikiripotia Mwanga wa Ebru TV, jina langu ni Jeff Khaemba.